Je, wafahamu tamaduni za jamii ya Wasamburu na Wataita? Alhamisi ya Aprili tarehe 14 mwaka 2023 jijini Nairobi, washikadau walikusanyika katika jumba la KICC kuangazia tamaduni tofauti kutoka kwa jamii tofauti nchini, hafla iliyopambwa na maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba. Mila na hadithi za jamii mbalimbali nchini Kenya ni baadhi ya hadithi zinazovutia zaidi duniani. Tamaduni nyingi kutoka baadhi ya makabila nchini bado zinakumbatiwa. Jamii ya Wasamburu ina uhusiano wa karibu na ile ya Wamasai ambao pia wanaishi Afrika Mashariki. Makabila haya yote mawili yanazungumza lugha inayofanana inayotokana na lugha ya Maa. Vazi la kitamaduni la jamii ya Samburu ni kitambaa chekundu kilichofungwa kama sketi ya ukanda mweupe. Hii imepambwa kwa pete nyingi za rangi za shanga, vikukuu na shanga. Kila kipande cha mavazi hayo kinachovaliwa kinawakilisha hadhi ya mvaaji.
I think our culture is still rich, eh? It's still virgin. The Samburus are very rigid on culture, and we don't do anything for drama. We just display whatever we have, the material facts, material artifacts, which are worn by both men and women, and also those ones are used for special occasions.
Kucheza densi ni sehemu muhimu ya utamaduni wa jamii ya Samburu. Uchezaji wao unafanana na ule wa Wamasai wenye wanaume wanaocheza kwa duara na kuruka juu. Na sasa ikawaje jamii ya Taita kutoka kaunti ya Taita Taveta? Taratibu nyingi za kitamaduni za Wataita bado zinakubaliwa hadi leo. Urithi wa utamaduni wa jamii ya Taita pamoja na kabila zaidi ya 44 nchini Kenya unaendelea kuvutia na kutia moyo. Jamii ya Taita hufurahia kujieleza kupitia muziki na densi. Wana aina nyingi za kuvutia na densi ya kitamaduni. Ngoma za kitamaduni huja pamoja na ufundi au ukarabati wa kitamaduni.
This is just few of expression as my artistic way na express Taita in art. Na mwenzangu pia na express in art, wana express in dance, wana express in dawa. So Taita general ni life.
Taveta vipaji vimezaliwa vingi. Kwa upande wa art vijana wamekosa tu support, wanaweza kufanya mambo makubwa na wakafika mbali. So huwa kuna Lake Shalla pale, huwa tunachonga hivi, tunavutia watalii kutoka sehemu mbalimbali.
Kutokana na maelezo hayo, Taita Taveta inajulikana kwa vivutio vya utalii kutoka jadi.
Taita kwa kweli kuna ngoma nyingi. Kwa mfano kama ni mambo ya ngoma, kuna ngoma nyingi sana, lakini ile ambayo sasa imekuja kuwa yani ni ndio imebaki kwa vile vizazi vyote ni kama ni hii tu peke yake tuliyoko nayo hii ya Mwazindika.
The nature itself does not lie, so people should visit Taita.
Ujumbe ni kwamba tembea Kenya na hasa katika kaunti ya Taita Taveta ili uweze kujionea mandhari ya kuvutia pamoja na kujua historia kuu kuhusiana na vita vya kwanza duniani. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.